Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya basbusa, yani keki ya unga wa semolina. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo nitaanza kwa kuchemsha lozi kwa takriban sekunde 10. Kisha nitatayarisha syrup. Nimeweka kikombe kimoja cha sukari, kikombe kimoja cha maji na iliki. Kwa hiyo nitaacha ichemke kwa dakika 10. Kisha nitaanza kuzitoa lozi maganda, alafu niziweke pembeni kwa matumizi ya baadaye. Kwa hiyo mahitaji yetu ya keki ni kama yafuatayo. Niko na unga wa semolina kikombe kimoja na nusu, unga wa ngano kikombe nusu, maziwa kikombe kimoja kasrobo, mafuta ya uto au mafuta ya kupikia kikombe kimoja kasrobo, sukari nusu kikombe na baking powder kijiko kimoja kidogo, yani kijiko cha chai. Kwa hiyo kwenye bakuli nitaweka unga wa semolina, unga wa ngano, sukari na baking powder. Nitachanganya kila kitu vizuri. Kisha nitaweka mafuta ya kupikia pamoja na maziwa. Nitachanganya nihakikishe kila kitu kinachanganyika vizuri. Kama mnavyoona mchanganyiko wetu uko tayari. Kwa hiyo nitaumimina katika sufuria ya kubekia. Na hakikisha sufuria yako chini unaipaka mafuta au Blue Band. Kisha nitaweka line. Nitaweka hizo line kwa kutumia kisu au unaweza ukatumia kijiti au hata toothpick. Kwa hiyo kama mnavyoona nimeweka line ambazo kwamba zimeleta shape kama hiyo. Kisha nitaweka lozi. Na baada hapo nitaibake keki yangu. Nitaibake kwa moto wa 200 degrees Celsius kwa takriban dakika 30 hivi mpaka dakika 45. Na keki yako inafaa iwe na kala kama hii. Ikiwa keki yako haijakuwa golden, basi unaweza ukawasha moto wa juu wa oven. Kisha nitaweka sugar syrup iliyopoa katika hii keki ambayo kwamba bado ni moto. Kama mnavyoona hizo nyeusi nyeusi ni zile tembe tembe za iliki, unaweza ukazitoa. Kisha sugar syrup ikishaingia ndani, nitaikata keki yangu tena. Nitaikata kisha nitoe vipande kwenye sufuria, na baada hapo basbusa yetu iko tayari kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram @farwatskitchen na kulike page yangu ya Facebook @farwatskitchen. Asanteni sana na kwaherini.